Unajua shemeji, hakuna haja ya kunikasirikia sana. Sawa, najua tutakuwa tulianza vibaya mimi na wewe, lakini ukikaa na kunijua vizuri, mimi ni mtu mzuri sana tu, tena sana.
Matendo yako ndio yanayokutambulisha ubaya wako ama uzuri wako. Na matendo yako leo unaonesha toka ufike hapa yanatosha kabisa. Wala sihitaji ushahidi wa aina yoyote ile kukujua wewe ni nani.
Na hakuna kitu chochote ambacho kinamsumbua?
Hapana. Clara amekuwa ni mcheshi sana, lakini vile vile ni mchangamfu na ni rafiki wa kila mwanafunzi pale darasani kwake.
Na je, hivi karibuni hapa hajaonyesha mabadiliko yoyote yale? Namaanisha kitabia.
Ndiyo baba Clara. Kwani kuna tatizo?
Hapana. Hakuna. Ila kwangu mimi lipo, japokuwa sio kubwa sana. Naona mpo tayari sasa.
Eh, tuondoke.
Hapana Suzi. Leo nitampeleka Clara mimi mwenyewe shule.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Na mchana pia unataka kutulisha dagaa?
Ndiyo mama, kwani kuna tatizo? Sio kama ndo mara ya kwanza kula dagaa mama. Hiki ni kitoweo kikubwa sana cha Mtanzania na cha Mwafrika.
Unanifanyia makusudi, si ndio?
Kwa nini kufanyia kusudi mama? Tunajaribu tu kubana bajeti. Yaani katika mwezi huu tumetumia pesa nyingi sana hususan za vipimo vyako. Na bado hata majibu hatujapata mama. Na bado mpaka leo tunamlipa wewe mkijakazi wako. Mama, haijalishi mwanao alipwa kiasi gani. Mzigo ukiwa mkubwa, hata ngamia anazidiwa mama.
Kwa hiyo Zela.
Abe mama.
Vipi?
Mkono wangu unauma sana.
Zela, nilikwambia tangu jana uende hospitali. Unaona sasa?
Ndio naenda mama.
Twende wote. Sawa.
Hapana mama. Niko sawa. Usijali. We mwenyewe bado unaumwa. Nitaenda tu mwenyewe, sitaki kukusumbua.
Ndio naumwa. Lakini nina wasiwasi sana juu yako.
Ya Rabbi.
Mama, unadhani kashtukia?
Hata kama ameshtukia, hana cha kufanya. Usiwe na wasiwasi. We nenda tu.
Sawa mama.
Mpo si ndio huyu sasa?
Ana! Ana! Ana!
Huu sasa ni utani wa ngumi huu. Yaani huu utani wa ngumi kabisa. Atakuwa ameenda wapi hawa? Wewe Ana wewe. Ana. Rebeka. Ameenda wapi hawa? Mtu na tumbo lile lote lile jamani, mtu unaenda kuzurura na hata unipi taarifa yoyote. Kizalia njiani je?
Vipi, anaendeleaje?
Vipi? Ni uchungu au? Lakini tarehe zangu bado.
Hapana, ni false alarm tu. Inatokea kwa sababu siku zinakaribia.
Kwa hiyo bado?
Ndiyo. Lakini ni vizuri ulikuja hospitali kuliko tu kukaa nyumbani, kwa sababu wakati mwingine kunaweza kuwa tatizo.
Sasa itakuwaje?
Tutamwangalia kwa masaa kadhaa, kisha atarudi nyumbani. Nadhani hali ya ujauzito wako unaifahamu vizuri, hivyo ni vizuri kuwa makini.
Sawa daktari, na asante pia. Naomba simu yangu, nataka nitafute tena Kevi. Anatakiwa kuja niko hospitali.
Nimeacha nyumbani, si unajua zile haraka haraka.
Naomba basi simu yako.
Imezima chaji. Kwanza unamtafuta wa nini? Anajua hali yako vizuri kabisa, lakini bado anapiga simu hapokei. Sijui kaiweka wapi.
Siwezi kumlaumu, atakuwa yuko busy. Kama ulivyosema tu, anajua hali yangu vizuri. Na sio kawaida yake kuacha kupokea simu yangu.
Sawa, mimi sina neno.
Basi nenda ukatafute chaji kwa manesi ili nimtafute.
Sawa, nakuja.
Mulolawi mwitikulwani akumusada mwitikulwani emamulolawi mwitikulwani akumusada mwitikulwani emamulolawi mwitikulwani akumusada mwitikulwani emamulolawi mwitikulwani akumusada mwitikulwani.
Nilifanya kama ulivyonielekeza, lakini sikufanikiwa kabisa. Na nilipojaribu kumgusa kuna kitu kilinizuia. Ona mkono wangu ulivyo. Jana ulikuwa unauma tu, lakini leo asubuhi nimekuta umepoa hivi.
Una uhakika ulifanya nilivyokuelekeza?
Ndiyo mjomba.
Una uhakika?
Ndiyo mjomba, unajua sijawahi kukosea kabisa.
Hivi mara ngapi nikwambia usiniite hivyo nikiwa kazini?
Samahani.
Kuna kitu hakipo sawa. Uliponitajia jina lake na nikafanya dawa, nikagundua kabisa kuwa hakuna ulinzi wowote, na ilikuwa rahisi sana kummaliza.
Fanya kitu kwanza kuhusu mkono wangu, unaniuma sana.
Nitakupatia dawa na utapaka wakati wa kulala. Inaonekana umepigwa na nguvu kubwa sana.
Lakini ni nguvu gani?
Ulipomkuta amelala, alikuwa mwenyewe?
Hapana, alikuwa amelala na mke wake.
Sasa nimeelewa. Nimeelewa. Yule mwanamke uliyemuona Ni mwanamke mwenye nyota kali sana, ana nguvu ya ulinzi, na nguvu hiyo ndiyo inayomlinda mume wake. Na isingekuwa yule mwanamke, angekuwa ameharibikiwa muda mrefu sana. Na yule mwanamke ndo anayefanya asimame.
Sasa nifanye nini? Unaona mkono wangu? Siwezi kufanya kitu kabisa yule mwanamke akiwepo. Siwezi kabisa kumgusa Keni.
Basi mtoe mle ndani, unakijua kilichokupeleka. Na usipomuua yule mwanaume, hautovunja laana yako, hautokuja kuolewa kamwe.
Basi nipe dawa ya kumtoa pale.
Yule ana nguvu kubwa sana, kubwa mno, na kumtoa kwa madawa haiwezekani. Fanya namna nyingine. Umenielewa? Umenielewa?
Sawa.
Wiza mwizi kuruwane, kulunu musara mwizi kuruwane. Wiza mwizi kuruwane, akulunu musara mwizi kuruwane. Wiza mwizi kuruwane, akulunu musara mwizi kuruwane.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza,
Pole. Vipi, wanasemaje?
Wanasema umeshtuka tu. Wamenikatia dawa ya kunywa na ya kupaka.
Sasa mbona wamekufunga hivyo? Haujavunjika kweli?
Hapana, sijavunjika. Wamenifunga kwa sababu nasikia maumivu nikiweka kawaida, lakini wameniambia kwa leo tu, kesho nitakuwa sawa.
Afadhali. Maana nilivyoona vile nimeshtuka.
Mama, chakula kipo tayari.
Kale mwenyewe. Na ukiona umeshiba wapelekee ndugu zako vijijini.
Oh, sawa. Chakula kipo jikoni. Ukijisikia njaa utakula, usipojisikia njaa basi mama.
Mama, huoni kama anajiamini sana? Anategemea nini hasa?
Si unajua mwanangu yuko upande wake. Yaani mwanangu amemweka kiganjani, hafurukuti.
Hapo sasa inaonekana amempa limbwata. Nina uhakika kabisa.
Siku akitoka humu ndani kila kitu kitakuwa sawa. Na hiyo limbwata yake hiyo ataondoka nayo.
hauwezi ficha hisia. Kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda. Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi.
Ala, shoga yangu.
Alo shoga yangu, mambo?
Poa, vipi?
Safi, nimekumisi. Uko wapi?
Niko tu mtaani.
Ehe, mbona kimya? Hujanipa mrejesho au mipango yako imefeli?
Amna mamangu, mi sifeligi. Mpango wangu wote nitakao upanga ni lazima tu utimie. Alafu usisahau, nina tiketi mkononi mwangu. Clara, Clara ndo atakayenisaidia mimi kurudi mle ndani. Nitamtumia yule mtoto kuhakikisha naingia mle ndani. Na hivi ananipenda mama yake. Maskini. Nitahakikisha yeye ndo atakuwa njia ya mimi kurudi kule ndani. Halafu kingine, namuonea sana huruma Jackie na huyo mwanamke wake, kwa sababu naenda kurudi kule ndani kwa kishindo kikubwa sana. Hawatakaa wakaamini.
Haya shoga yangu, nitakucheki. Kuna issue naifanya hapa, maana wewe ukianza kuongeaga haumalizagi.
Baadaye basi, ila usikose kunipigia. Haya.
Kwa hiyo ushakuwa ucheka. Ndio. Okay. Sawa mwanangu. Endelea kufanya kila ninachokuambia. Kila kitu kitakaa sawa. Sawa? Eh, na mama yake. Ninakupenda sana mwanangu.
We Clara, wewe unafanya nini huku nje badala ya kwenda uwanjani kucheza na wenzako?
Nilikuwa naongea na
Anti yako. Mimi ni anti yake.
Anti yake? Afu kwa nini anti yake uje umuone shule na sio nyumbani?
Nilikuwa napita maeneo haya, nikakumbuka kwamba Clara anasoma hapa. Nikaona sio mbaya kama nikija kumuona anti yangu.
Na ukaona kumchukua kinyamela jambo sahihi, si ndio? Dada, hii ni taasisi na ina sheria yake. Na usalama wa mtoto umepewa kipaumbele sana kuliko kitu chochote. Sasa wewe kuja kumchukua mtoto na kutoka naye huku nje kwa ajili ya mazungumzo sio jambo sahihi. Alafu kama ulikuwa unataka kuja kumuona mtoto, kwa nini usingeingia ndani kujitambulisha kikamilifu ili uongee naye? Na sio hivi unavyokuja kinyamela nyamela, nitajuaje kama sio mtekaji?
Samahani mwalimu. Sikujua kabisa hizi taratibu. Ila nakuahidi siku nyingine nikija kumuona anti yangu lazima nitafuata hizi taratibu na nitatoa taarifa kwenu. Samahani sana.
Hakuna cha siku nyingine. Ukitaka kuja kumuona mtoto, toa taarifa kwa mzazi wake. Alafu yeye ndo atanipa mimi taarifa. Sio hivyo unavyokuja kinyamela nyamela. Ukija wakati mwingine bila taarifa, nitapiga simu kituo cha polisi. Tuondoke kaa.
La sivyo nitapiga simu kituo cha polisi. Wewe unamjua mzazi wake. Alafu yule mwalimu alikuwa anamaanisha nini kusema kwamba eti nikienda kumuona tena Clara bila kutoa taarifa atanitia polisi? Ananichukuliaje mimi? Yaani mwanangu mwenyewe kwenda kumuona mpaka nitoe taarifa? Hawajanijua bado hawa. Nitawaonesha. Ile inabidi niwe makini sana sasa hivi, nisije nikakutwa tena taarifa zikamfikia Jack na mipango yangu yote ikaharibika, sio nikashindwa kufikia targeti zangu. Kuanzia sasa nitakuwa makini sana, ila kuacha kwenda kumuona mwanangu haiwezekani. Sitoacha hata kidogo, kwa sababu yeye ndo karata yangu na ni lazima niitumie vizuri.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.